Yangu sio kazi ya.
Ulifungua aje na una barua?
Angalia leo nimepigiwa ati na tena naenda kusaini kampuni nyingine. Yaani
Haya guys, hey, nawaambia wanaume make sure mko na flat tummy.
Mimi niliwaambia sitombwi mkundu.
Wache kuwa na matumbo za masufuria.
Flat tummy kwani unatumia mkundu?
Nikitaka kutomba mkundu, mimi ndio nalipa mtu ya nitomba.
Sawa.
Karibu na kuongeleza King
Mali safi, endeni gym.
Uliona nilitoa
Master.
Endeni gym.
chali Kenya ndio nitomba.
Hey, Geoffrey, endeni gym.
Mali safi nataka kile kitu chenye umesema.
Sawa.
Haya.
Baby, enda gym na kulipia mpaka uende ukule kuku huko kwangu kwenye na
Endeni gym, sawa. Mtu akuwe na flat tummy, si ati mnatembea na tumbo sufuria.
sio mali safi tumbo mbele na ana mbele
Twende nalo.
Na venye ona kifua yake ni wazi inakaa kifua.
wapi?
Wewe mwenyewe hauna kifua.
Mali safi sasa wewe mkate na tumbo, bibi amekutoroka.
We mwenyewe ichalo hiyo ndilo.
Wale imerudi ndani.
Ichalo hiyo soko.
Ah, werigi ya king.
Wewe mwenyewe hauna kifua.
Na hiyo kifua yako wazi.
Louis, kujeni tu wa nini?
Eh?
Mko wapi? Uko Kilimani? Ama Fedha?
Huku ni kileleni. Eh, ya ona mali safi huku huwa tumewekwa. Ni kwa mtu.
Oh, umewekwa.
Wamewekwa na ule daktari but wanachituma.
Eh, jamaa Geoffrey. Awako ni Geoffrey. Yeah, Geoffrey. Sasa huku ni kileleshwa.
Ah, mko pipeline.
By the way, daktari nitakuja kumtomba.
Eh,
Hawa wako Tsavo.
ni hatuwezi wekwa pipeline.
Mali safi. Hawa wako Tsavo. Wako Tsavo hawa.
Eh,
Si
huku ni huku tu sababu huku ni kileleshwa yani.
Sababu ni wapi?
Kileleshwa gani? Umeshinda Kileleshwa, tuma location WhatsApp. Kileleshwa gani?
Aya, waoneshe view Brad, wacha muoneshe view. Ah ah, mali safi ukatwa urumila.
Tuonyeshe view.
Huku ni savo gani nakaa hivi? Aol.
Kileleshwa. Kileleshwa ichopo upiri man.
No. Savo gani yawa? Donga nyiso nini nimewekwa yawa. Tumewekwa tumeagree. Savo gani nakaa hivi humboa hii? Savo gani nakaa hivi?
Sasa ni mkunu imekupeleka huko.
Yawa. Akileleshwa ayure si wenye wanajua venye Kileleshwa ama Kilimani nakaa.
Ni Kileleshwa, si mimi niko karibu na Kileleshwa, ni Kileleshwa guys.
Kilimani iko ile side. Lavington iko huko juu.
Ni Kileleshwa pale karibu na Kilimani.
Awol ko mali safi. Eh, tumewekwa huko.
Mimi najenga hizo manyumba, si kuja nikamulika nyumba za watu. Mimi bwana najenga nyumba zangu.
Yawa, Geoffrey simuliki nyumba za watu ya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wacha nikuweke hapo kwa TikTok hapo juu. Wacha. Ah, nataka kutuma guest na hii akaunti yako. Tausi ndio huyu nimeweka hapa kwa guest. Ndio usikie uchungu kabisa. Siondoki by the way hapa. Nimemweka kwa guest. Kaa hapo. Mtu yoyote uko around kumtongoza. Nimemweka hapo, Tausi sikie uchungu. Akae hapo. Na nimelala hapa na pamba tu bamba. Nalala kwa hii kitanda. Hebu kwanza na nini nitaandikie, nitaosha vyombo.
Rudi Kenya tu ufungue. Sasa utatukana na maisha yako yote.
Ati wacha sasa, wacha nikupate hapo utajua.
This is a general speak.
Tausi.
Kai. Ile na vile kuna makesi zake kali. Unajua bibi, mi najulikana, mi si niko na hiyo kadi ya wazimu, watamwambia wewe kichwa ilikuwa imeenda juu, but yeye ndiye atapigwa strafi. Mi si niko na hiyo kadi, si achangi nyuma.
Kuruka. So wanajuanga mahindi kimea sijui. Hebu angalia mahindi kai inamea mwezi wa 8. Hebu ambia watu wakufollow na wewe.
Nitaambia aje na huko?
Si uongee tu unasikika.
Si uambie, si wewe ndio uko huko.
Waambie.
Sasa unashindwa kuambia.
Ongea tu wakuambie.
Hawasikii.
Wanakusikia. Waambie.
Niseme nini sasa, Geoffrey?
Hebu nitandikie ile kitambaa. Kwani unapenda pingi pingi kwa nyumba yako?
Pink moja.
Moja ati mpaka manguo nimeona. Next weekend nitakuletea masuruali. Naodanga masuruali mingi. Ndio Tausi asikie uchungu. Hebu kaa hapa chini tukushuke expensive. Tausi hakuji hapa hata haoshi vyombo, hakupangusi nyumba, hakusongi. Mi nimekupea mpaka bendera.
Ndio umepea bendera yako.
Ile yangu. Unataka nikufanyie nini saa hii?
Ushaona mimi future yako utaacha matusi yangu, unaona utatukana mpaka ukue kazi.
Hii naona nikilandi Kenya napeleka Karura Forest. Mungu.
Unaweza bila matusi.
Ah, siro mimi nikikufa tu uende unizike uchukue zile matitle deed.
Geoffrey, nikikujua una
Sitaki kupe familia yangu. Hiyo nayo si niliandi. Sitaki. Hata kukue aje nimekufa.
Sasa baraka
Eli upe tu watu wenye wanateseka.
Siwezi mimi.
Eh, ndio unapea tu children's homes unasema ndo hizo.
Family pia wako
Ah, yes, wataki.
Sasa
Nimejaribu kuwatumia pesa waomoke, nimejaribu kuwaprocessia waende majuu. Yaani wale inafika saa ile wanafaa kuondoka, wanakuambia mi sio lazima niende majuu, wacha tu nipigane peke yangu, nikikufa title deed upeleke uweke kwa Kitisuru, ndio tukikufa huku ni mizigo tu matitle deed. Hiyo tu.
Live long, my friend, long life.
Yeah, watu wachukue mashamba. Mi sasa nitafanyia nini mashamba? Kababa. Kababa unisikii? Hebu nipe hii bendera dakika moja nionyeshe hapa.
Kai, si nyumba ni beautiful. Mimi nashinda nikiangalia. Nimeshinda kuangalia.
Unaniruhusia bado unipe?
Sasa hivi
Ah, hebu nipe hii bendera vizuri. Kwa nini unaniruhusia?
ona Geoffrey.
Nipe kwa mkono pole pole.
Sawa.
Kenya nchi yetu tunaipenda sana,
Oh, Mungu nguvu yetu.
ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, uwe na ustawi, amani na nguvu. Ruto. Kuki ametupresent kwa kupomolewa mkundu Berlin.
Come.
Haki ile stili anatombangwa. Kai. Nikuambie akuje mtombe.
Mwambie mimi nitamtomba vibaya.
Na vile uko na kimboro. Kai. Si uende ureduce mboro uwekewe ile kitu ya hapa. Kinaitwa aje? Kile kitu kia usiingize mtu ndani sana.
Mke gani?
Wewe wacha ufala.
Hii hapana, hiyo mboro ni kubwa jamani. Hiyo hata utatoa mtu nyama kwa mkundu ama mavi. Na kuma hivyo na ndio maana Tausi amechange amekuwa straight.
Juu ya nini?
Because yeye alikuwa lesbian.
Tangu mlale na yeye amegeuka. Hata kusikia maneno ya makuma.
Makubwa. Geoffrey.
Ni hebu niweke hizo nguo niende nikuoshe, nitakuleta.
Osha na mkono.
Ai, mkono jamani.
Unajifanya good housewife.
Teuru unaweza pata aje link ya WhatsApp? Namba yetu plus 254 20 40 88 93. Wacha nikupate hapo. Nani change nguo tunaenda post na msai. Mwambie change tunaondoka ndio Tausi akuja apate nyumba imefungwa. Fafa.
Amefika.
Ah ah, we tuondoke. Faa nguo zingine tuondoke tu, tutarudi usiku. Tuondoke huko ni maondokano. Na nachukua Bolt na kuja hapa. Mimi sipandi train. Ya tuondoke, akuja tupate tumeondoka. Turudi usiku kwa giza.
Kuna mtu anakwambia rudia namba.
Mwambie
Kwa nini najua namba?
Chipro class. So tunajari mi usiniandikie because sikujui.
Wanataka kusave WhatsApp.
Mwambie.
Cha kwanza nishuke nipigie nini? Nipigie Kuki.
Unampigia na wewe ama tukuache?
Kuki.
Nani tuende? Mi sipendi vitu kwa ujinga kama hivi.
Unaanza na feeling tena.
Salimia watu, tunaenda sisi.
Acha ufala Geoffrey.
Si wanataka kukusalimia?
Acha ufala man.
Wanasema hapa mtusalimie. Sio tuende, mimi nimechoka. Sasa nafanya nini huku? Najilazimisha kukaa huku. Si wakuja watombane na ma sexuality huku Berlin. Maraya wenye wako huku Berlin. Kuki ni straight but amekuwa lesbian.
Achana na sasa ni. Mumechambana enough please.
Halafu kutoka hapo, angalia Tausi. Tausi ananyonyanga watu vinembe.
Sasa huyu sisi ni best.
Na kwa nini sasa amegeuka amekuwa straight?
Si akigeuka ni maisha yake.
Kuja mtafune hiyo kuma.
Geoffrey, mbona unakasirika? Aki, I wish naweza kupea bwana Geoffrey. Maybe ukipendwa utatulia.
Kupendwa na nani? Mimi nirudie ex wangu tu. Napenda
Mapenzi ikutulishe.
Prince wangu angenicontrol, angenipiga ngumi aniambie tuende.
Sasa nikupikia kaukande kwa bibi vitu.
Angeniambia enda nyumbani umetuchokesha, angeniambia nitakutandika. Namwambia pole.
Au uende home uolewe na kamzee kaushago.
Mimi niolewe na wazee?
Eh, uanze kulima mamboga.
Shiro mimi mzee.
Si mzee sana.
Hai, mimi sitaki.
Wataka kijana.
Nataka kasungu kama
Upate kamzee kana kutreat vizuri.
Ah, Siro sitaki hata
Utakuwa unahepa hepa.
Hai, mimi sitaki hiyo akwepa hepa. Nataka mtu natulia kama huyu.
Sasa huwa ana shamba ya kukuwekea mboga.
Hakuna shamba, shamba tutanunua.
Sasa huwa takiki.
Unanitaka baby.
Akinaona Tausi anaona umekuja kuchukua bwana yake. Aki si poa. Si uzuri at least mjafanya kitu, mimi ni witness ndio. Na wewe si umpigie umwambie it's nothing.
Nini?
Hai, demu wake wa nini akipiga simu ndio utajua huyu vile anakuanga muongo. Huyu ako na bibi wake wa nini?
Mjaro.
Ah, Canada anakuchanga. Huyo bibi hata akilandi hivi Berlin sisi tutakuwa tumetolewa kama mavi.
Lakini ukuli vizuri. Uko tu kama mimi kakona.
I don't care about food.
You have to care. Uone Geoffrey vile ana misuli. Hizi yote ni kukula mamboga magetheri. Angalia mikono ya Geoffrey.
Sasa wewe hata ukilalia mtu anasikia nini?
Ako na mtoto mmoja.
Serious, karibu hivi.
Yeah.
Kametoka wapi?
Jana nikalisifu simu nikamwambia ako
Ni Mkenya.
Anaishi Canada, yeah.
Canada.
Ni Mkenya? Mmeza?
Yeah, mtoto mmoja.
Alikuja akatiwa mimba na huyu akaenda naye akaenda kasa huko.
Wacha.
Si unaona hapa tuko kwa trend za Berlin.
Sasa mbona una imagine bado ni wako na ako mbali? Si
Si jana alipiga nikalisifu simu.
Unajua vile ananicontrol, uliza huyo.
Jana vile nilisifu simu akasema uko na demu. Nikamwambia hai.
Akajua wewe ndio demu.
Akasema shit. Alafu nikamwambia na wewe ni mimi ni Geoffrey wa TikTok. Ndiye akasema oh, kama ni Geoffrey sawa. Huyu mpaka akashuka kwa nyumba.
Wow. Ukamtetea. Na wewe ndio unamtaka.
Ah, huyu namtaka juu ya hiyo mbora yake ni kubwa. Hii inaweza kufunika matako utanyamba tena.
Geoffrey, mimi nataka uokoke. Sasa okoka Geoffrey, umefanya vituko enough. Wow, na imagine unakaa poa. Oh, yeah.
Video, sijui video iko.
Lakini Geoffrey pia unampenda kidogo, si ndio?
Wewe unampenda?
Wewe unapenda, mimi napenda Geoffrey kilove ya brother and sister.
Si hata mimi.
Eh, lakini si umemgonga kama tako jana usiku.
Matako si tu mtu, kila mtu, hata mimi naweza kugonga kila mtu.
Ai, mimi ukinigonga mtaa matako nitakugonga hiyo mbo yako mrefu. Ukoma. Kugonga.
But huyu chali, hebu nisaidie mafuta baby.
Tausi amekaribia.
Tausi nimepewa mafuta nijipake na mimi uso.
Ako karibu. Atakuja huyu na wakapigana na Geoffrey. Unajua hawa wawili wanaweza pigana.
Hawezi.
Hatuwezi.
Naweza kimbia stairs chini.
Hawa ni kama waliwahi finyana.
Tutageuka tutageuka.
Ni kama
Unajipakanga hii kwa mdomo?
Hii Vaseline.
Why are you calling me?
Hi my love.
Hi lesbian, kuja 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 lesbian.
Niko kwa train na kuja, acha nifike hapo. Ndavuruga Geoffrey. Naongea na Geoffrey mimi ni Mkisii.
Nimesema tu. Nimesema leo ni
Uongo, ameona pombe zetu. Huyo ni
Anasema ukikuja hapa atakuweka kofi.
Nani Geoffrey? Anajua yeye mwenyewe ananijua. Atoke hapo, anapenda maboyfriend za watu sana.
Si we ni gay, we ni lesbian.
Niko kwa train, niko karibu kushuka.
Ati unapenda.
Na nipa haraka haraka tutoke.
Unakuja bado.
Hapana, si tunachukua Bolt hapa tunaenda direct Potsdam.
Sawa, kuja kuja.
Leta hiyo simu tuende tuondoke. Tuondoke tumwache kwa barabara.
Ah,
Wacha nani oda gari haraka haraka. Tunaondoka.
hakuna.
Na umempigia hii yote.
Eh. Nilikuwa nasikia
Na bibi wako wa Canada?
huo ni mwenyewe.
Geoffrey, mbona unapenda kuchokoza? Amekwambia unapenda kunini maboyfriend za watu.
Wewe unafanya nini na simu yangu?
Napigia ule chali wa jana. Anione haki nimemmiss.
Chali wa jana mgani?
Best yako. Mwenye tulikuwa tunapigia akaniambia nikikuja Paris.
Geoffrey. Lakini napeleka Geoffrey shago.
Achukua hiyo ni kama kwa job leo. Si ni nani?
Ah, amelala. Yeye analewanga usiku mpaka 3 alafu analala time kama.
Berlin mnalewa every day. Kuna maisha.
No, unajua mimi tangu nifanye kundi kwa kazi, nilikuwa nimemiss pombe mbaya sana.
Ni ukakunywa hizo majaki zote nimeona pale.
Hizo nimekunywa na mabeshte zangu wasichana fulani hivi, lakini nilikuja nikagundua ni underage, nikawafukuza.
After wafanyie nini?
After tumekunywa na wao 3 days,
Uka
Nisaidie nini?
mmoja mama yake alimpigia,
Nipe.
akamwambia sasa wewe unanichokesha ukiwa 16 na ukifikisha 20. Nikasikia kwa simu uko 16, ananiambia ati mimi na turn 17. Nikamwambia Ross kama jana vile nataka kunitaka.
Lakini uko umelala na nano pen. Wajua hivyo ndio watu huenda jela.
Huu wengi. Sasa atafanya nini na anataka
I know.
Dem anakudanganya ako 18,
kutomba?
Hata beshte yangu ako ndani amehukumiwa 32 years.
unatomba, hivyo ndio mnashikikana.
Alikamatwa huku
Sometimes hata unaitisha house vice before
America.
Amerika.
uingishe hiyo mboro yako
Alipatikana ametomba mama yake, mama mtoto na mtoto.
Si heri ungekuja uniitise mimi kamzee tu nitombe matako.
ifafa.
Si nikukupanulia tu bora umemwaga.
Geoffrey.
Ningeosa matako vizuri.
Kiaki Geoffrey koma. Ndio tunaitwa maduasi wenye wanakupenda.
Mi sasa Sisemi.
Lakini imagine hivyo ndo watu shuka. Because watoto wengi hapa Germany hawasemi.
Nani sometimes msichingize na hao watoto wadogo na si tuko na manyege. Kuniinamisa hapo kidogo tu, pora nimeoga vizuri. Sina kuwekea vizuri. Kimbendova. Halafu na kuguka vizuri una pa.
Lakini simetana kaka kijana.
Pati hiyo mboro yake ni kubwa, inaweza niua.
Peleka.
Hii inaweza nitoa.
Mimi nashindwa umeona mboro yangu wapi?
Geoffrey atasema yote.
Kwani uko na Tausi tena akikushika hivi na mimi niko na chungu.
Hata kama aliombea kwa ndoto.
Kwani Tausi anakwambia mboro yangu?
Tausi akose kuniambia.
Ndio mnaongea Kikisii mingi.
Eh, Wakisii nao utasahau.
But si ulitoa suruali huko?
Nilitolea Tausi sio wewe.
Hata jana ukioga si nilikuwa nimekuangalia hapa.
Nilitolea Tausi sio wewe.
Ah, ulitolea?
Tausi ametumwa na Mkameruni. Haki hao watu wanapenda kuingiza pale mtu mwingine ameingia.
Wacha kuharibia Tausi.
Mimi nakwanga nimejibaka Geoffrey, siwezi tumia dem bila condom. Wewe unaniona hivi mwili yangu hii, eh? Sasa hii tunaweza enda kila test, hakuna kitu tunaweza pata kwa mwili yangu.
Amen.
Na kwa matako yangu utatumia condom.
Na usichezee watu wa condom.
Mwambie kwanza matako ndio
Na mimi nakwambia live and direct. Mimi nime supply damu mara mbili hivi. Nimepeana damu mara mbili. Na mimi group O, unaona mimi
Mimi nahitaji damu, sio nipe.
Nimepeana mara mbili.
Si anakupea damu na huko.
Nipe damu. Mimi niko
Okay, pea huyu damu.
Kupafu.
Sina mimi unipe damu. Ururu, nimepea warning.
Si ni hiyo mavituko zako.
Haki walai wewe.
Mimi naanza kuombea Geoffrey kutoka leo na nashikwa na
Ucha lile steli ile steli imekunukia kinasikia hata uone matiti tu.
Acha bibi yake akuja hapa sasa, utaombea nini? Geoffrey, tafuta bwana basi utulie.
Huyu ndio bwana.
Ururu.
Namhamisha hapa nampeleka kwa mansion.
Acha ufala zako. Tafuta Steve, anaitwa nani? Ule wa jana.
Steve Nice. Huyo ndo alikuwa
Huyu anakasirika ati because na date watu.
Huyo ndo anatuma Geoffrey apaguruke. Mimi nilikuwa hapo najua Geoffrey kama kuna mwanaume alipenda hii dunia. Ni Steve ndio unaguruka huo.
Alafu ile alikuwa na mbora inasimama inainuka kwenda juu. Unajua Steve alifanya nikafikiria ni yule mtu anatombaka pornography kwa wale wengi. Mbora yake inakuanga hivi.
Mimi sitaki kujua.
Ichainama kwenda chini, imesimama hivi. Kama hiyo Sandra nako kakaruka.
Mimi hata sitaki kujua
Kanataka
Enye Steve mungemeka nice couple, lakini sasa yeye hataki hizo story. Geoffrey alikuwa anapenda huyo mwanaume. Geoffrey saizi Alikuwa saizi ashaoga, ananuka vizuri kwa Steve ni mtu msafi sana.
Nilikuwa namtolea mpaka pesa.
Angekuwa saizi ashaoga, ameenda kupikia Steve. Yaani hata hii saizi kutoka Steve aende. Hata perfume ulinunua last time. Ushaona mapenzi mpaka Geoffrey anajiangalia kama uko mwanaume. That's how he loved. Ndio mimi hata sikomenti.
Watu perfume nilinunua 2020.
Na tukajaribu wote kuchukua Steve kwako. Alikuwa unakumbuka akiingia WhatsApp group.
So hapa anacheka.
Pilot agency, Sofia anaelewa hivi.
Anasema
Akiingia pilot, Geoffrey alikuwa amepanda class. Unajua tulikuwa na group call, group WhatsApp, WhatsApp group. Sasa Geoffrey pilot akiingia, mimi unakumbuka nikipikia nani Steve ugali. Mkasema anapenda. Akakuja akapenda Daisy. Bado Geoffrey anatuambia pilot ni wangu. Na mpaka wa leo unanyang'anywa. Pole Geoffrey. Pole.
Tafani itabidi tupigane bila kupigana TikTok mimi siwezi.
Lakini msahau, anapenda wanawake. Sawa.
Ana sina natapigania mpaka nipende.
Ah, sasa wacha kumtukana, umefanya enough. Wacha Steve amekutoa mbali, I swear.
Hi Kenzo wa Canada, baby boy. No wonder umeparara siku hizi.
Hii siku ya Steve. Guy.
Umbwa hii nimeparara. Nimeparara. Nikurani na hii mboro.
Ururu.
Nikurani na hili mboro.
Account, jamani, account kaifa. Siku hiyo uling'ara Geoffrey. Saizi kweli Steve angekuwa hapo ungekuwa hivi. Oh, sasa.
Wewe ukienda Kisii ufanye hivyo, utakimbizwa na mapanga.
Kata mguu moja itupo huko. By the way, kama mtu anaenda gym. Wewe angalia bibi.
Wacha bibi.
Look me. Unioni? Wewe ni wewe nakuambia.
Sina
Niangalia hapa, wachana kwa
Lakini jana tulikuwa namchungulia kishake the ass.
Sasa ningefanya Kwa ningeshika macho.
Geoffrey anajua kushake. Ah, kama hutaki kuangalia unaona unaangalia.
Wewe kwanza yani nitakuweke nitakukalia mbora nikifanya.
Una hiyo nguvu.
Ule mwenye ulimleta hapa Germany anaitwa nani?
Ah, wewe wacha kuongea hiyo kitu hapo. Unataka tena nipeleke kotini. Nimechoka na makesi.
Wewe ndio unapelekana. Geoffrey. 5 good years.
Wacha nilalie kitandani kabla Pretty Woman hajafi. Pretty Nani ende ukalia hapo uingie live.
Ingia sasa live na nini? Shiro.
Ah, si tuko live, wewe ukae.
Sitaki story za live.
Sio si. Wewe ingia.
Ona vile niko na homa.
Ina charge simu haina chacha. Iache charge.
Hiyo kitanda ni smart sana.
Hii sasa
Unajua nilikuwa nataka hii kitanda kama hii. Hivyo like konto itaenda. Wewe wacha kumulika, unamharibia account.
Paka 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 paka.
Wewe na wewe. Ah, it's not allowed.
Alafu nipanue matako hivi. Ingiza yote.
Ameweka yeye.
Ingiza. Tausi kabla hajafika. Paka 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 paka.
Chofala.
Kwanza utakuwa unaniambia baby kakonde ingiza. Kenyanyu Kenyanyu.
Kenyanju. Kenyaji konde. Every missing
Wewe niwekee chacha simu yangu. But ni kwa nini mimi niliumbwa na matako makubwa hivi?
Ndio pozi ndio unalingana.
Ah, si mimi sitaki matako.
Ah, kama si
Nataka nikuwe kama haka kakonde.
Ah, ikoma.
Alafu wewe ni kakonde but kuna limboro kama unaenda mbinguni.
Fuck you.
Wewe niwekee hiyo simu kwa chacha, wacha tu niende nikae huko because ya chachi.
Sasa hii TikTok jameni.
Imetufanya
Geoffrey, kuna siku ushaenda bila TikTok?
Ero ok nyal request.
hata nasikia kwenda kwa TikTok.
Nyamigori, thank you so much, sweetheart. Thank you.
Oh.
Kare ok anyal request gimoro.
Hii TikTok ingekuwa na kulipa vizuri.
Mimi nataka kufurahisha watu, watu wasiingie depression wenye wako gao.
Na wewe uingie depression.
Mimi najali.
Hawa si.
Mimi sinaenda kukufa, sina mtoto. Watoto wako ndio watoto wangu.
Ati tuone Kakonde.
Ati tuone kakonde wameandika hivyo. Si hata Shiro ni kakonde.
Muonesha Shiro.
Shiro watoto unajua watoto wako ni kama watoto wangu, ndio maana anapenda Chinese.
Wanamaanisha wewe, mimi wananijua kama mtoto wangu.
Ndio maana kananipiganga kananiambia akananitanga huko ya ukora tu kwa WhatsApp, but kwa TikTok kananiona shit.
Ai, kutusumbua.
Ako ndio ako nikapokora kama wewe. Unaona hii juzi ukiwa bedi kananiambia uncle mama, nikamwambia I'm telling you mama.
Huyu mtoto hapa.
Kalikuwa kanataka kuniita tu.
Nafurahi hiyo absolute, ndakuwa ninafurahia kama harusi. Hiyo kuchanisi kumaliza shule nafurahia kuliko watoto wote.
So nibebe kabagi na laptop yangu vizuri, si ndio?
Ufana
Si kwenda kusherehekea na mimi.
oh, kule cosplay
Nipokee hiyo ticket.
kai wachana mkaka.
Tutaenda na wewe Stuttgart.
Kufanya nini?
Tunaenda kusherehekea graduation ya mtu huyo.
Lini?
Tarehe
25.
25.
Sina ticket ya Deutschland.
Unajua kesho yake ni birthday yako.
Si nikupokee leo tukiwa hapa.
Leo ni tarehe ngapi?
15.
Aya, 2 days birthday yako. Na Geoffrey hujaninunulia simu.
Shiro! Tunachukua hii house vice yako naenda kukopea, mimi ndio nalipa.
Kukopa?
Eh,
Sasa inaitwa gift ya nini?
Sasa gift gani tu?
kama atalipa ni sawa, si ni gift.
Ah, sio tusiende kukopa kitu mingi, tunakopa kitu ya 300.
Unaongeza makesi zako.
Si simu ni 300 nilipe 100, ibaki 200 nilipe 2 days.
Acha tu niseme. Lakini Kenya za Kenya zinakuwa oriji kama hivi.
Ah, saa Kenya ni shit.
Lakini si ziko poa. Juu ni cheaper than here.
Aye.
Geoffrey, si tuambie tafadhali.
Jana jinyamba tena.
Na,
Jamaa.
nani yake si unitombe?
Kaifafa. Geoffrey wangu.
Mi haki mpira kutengwa siwezi kaa.
Si utafute boyfriend yako sasa.
Ah, wewe wacha kuongelea boyfriend hapa. Hello.
Ui, unajua Geoffrey nyage zikimzidia saizi amekaa low, anaweza kaa hata 6 months.
Si wenzake anatumia dildo.
Mimi nitumie dildo, mimi siwezi mwambie Shiru mimi.
Geoffrey alalagi na watu, ni mdomo tu, watu waona huu ni anatiwa na hakuna. Sasa inafika mahali hizo nyege zinakuwa too much.
Zinapanda. Unaona vile nimekuona yani ni nyonye titi moja mpaka liliiname.
Hebu leta hiyo shisha.
Sasa na haiwezekani.
Na wewe unaniitisha haraka haraka na umenipea saa hii.
Geoffrey, unajua hivi ndio utaanza utu tu vitu uanze addictive.
Ah, uto nimetupenda.
Unaona?
Kwanza ni orange fruits, baby. Sasa sweet. Wewe angalia. Leta hiyo mbora ni kunyonya kidogo kama mwiti vile alikuwa anaangalia. Sina kunyonya
Geoffrey, nani hujaichokoza hii dunia? Dunia mzima mpaka mamako mzazi umemchokoa.
But wewe nimekuona.
Jana umekatukana the whole night, karibu tufukuzwe.
Mimi Kenya nilisikia kukafukuza jana kalinipoyo kunigonganisha kwa ukuta. Unajua hapo ndio linipo kabisa kwa maisha yangu. Mimi sipendi kupigwa. Mimi ni kama baby girl.
Ngoja polisi wakutushika watakupiga sasa ndio ujue.
Hai, polisi wa chama ni watu wananifunganga kama sex.
Wanapiga watu Geoffrey, ni vile wewe uko secure.
Hai,
Mapai wa Germany wanaweza kufungia ndani ya
mimi wakikuja hata hiyo kufungwa pingu kwenda nyuma na wapenga hiyo kadi.
Juu wanajua ni mwenda.
Wananitreat, wananiambia okay.
Jua ni mwenda.
Sitoange house fight, natoanga hiyo kadi.
Siko kwa record.
Bado ita expire, wanaona kabisa huyu ni yule anapendanga kufanya vitu zake.
Huyu ni ule mwenda. Kwa hivyo utakuja kutuchapa tu.
Nilipiga mwanamke huko Potsdam akafaint. Ambulance ikakuja na polisi. Polisi ati wananiambia ati ufunga mikono nyuma. Nikamwambia take my house Peter. Kuchukua hiyo house. Wakasema we can take you home. Walinitoa kwa hapo wakanipeleka nyumbani. Wakaniambia close your door.
Geoffrey, nini ilifanya uchukue nini ya ndawazimu? Ama wewe ni mwendaki?
Ah, mi mahindi ikimea ndio nakuanga wazimu, sio sahi. Sahi niko sawa. Hiyo nayo nakuanga wazimu kabisa.
Hata ukiwa Kenya ulikuwa unaguruka.
Eh, kwetu mimi najulikana.
Saa zile baraka zinakuja wewe unaguruka.
Ya mahindi.
Juu mahindi.
Mahindi ikitoa zile vitu za juu kichwa, mi ukuanga wazimu. Si mi hata nilikuwa natibiwa kwetu.
Sasa na mahindi hazitoi hizo vitu all the time na uko there 24 hours.
Mimi nilikuwa naletewa Hivyo ndio nilijitetea mimi nakuanga wazimu tu.
Geoffrey, mimi naogopa siku ile tutafika Kenya.
Ah, hiyo siku tukifika Kenya sasa ndio nagurukanga mahindi hivi.
Labda usikunywe pombe.
Ah, sio juu hapo.
Utatandikwa. Kenya ni kutandikwa.
Sio, angalia siku ya mahindi kama nakwanga online. Nakwanga ni nakuja nachukuliwa na gari napelekwa therapy.
Sasa iwe ndio Ndio nakwambia Kenya Huku mapai unawaongelesha vile unataka.
Inakuanga 2 weeks.
Kenya
Kenya ninapigwa hapa nikatoka damu.
Ndio sasa naogopa tutafanya.
Ah, si tutaenda Kitisuru tujifungie huko.
Utaona Kenya.
Watu wako wanatuona tu TikTok. Sasa tutafanya nini? Kwaka hatuwezi enda Gasura. Gasura huko tutaona mlango mwingine mwingine ameingia. Heri Kitisuru hakuna mbali mtu atatuchokoza.
Geoffrey, afadhali tu Kenya ukae chini ya maji ama utoke saa zile.
Chini ya maji na mimi ni TikToker.
Sasa unatukana watu wa kutukana wa kutandiki.
Nataka hata Ruto anitombe.
Uru Jehova matri kwisha. Hata penye
Unajua mimi na support Ruto.
Najua.
Haki Ruto wangu.
Kisa usharekodiwa shi tunataka kubadilika. Kwisha wewe.
Mnajua mimi ni mtu wa tutamu.
Enyewe tuta umeishikilia.
Mi sipendi hivi vitu ati Matiang'i, sijui Kalonzo, sijui kengine kamejitoa kwa serikali kanaitwa ati Kasawa.
Gachagua.
Mimi ni mtu wa Ruto.
Kama mtu wa mlima.
Ai, mimi napenda Ruto.
Hatupendi Gachagua.
Gachagua nifanyie nini manyashi ama? Angalia Berlin Ruto ameweka Mkisii ndio ambassador.
Kuna mtu anakuambia uzuri Ruto ni wengi. Muongeleshe, msalimie mwenzako sasa.
Ruto, our president, Republic of Kenya.
Hapo sasa.
2027 you are coming in again. 5 years until that 2032.
Wewe
We need that. Mimi sinapenda watu tujitume, kila mtu ajitume, sio Ruto atatuliza Kenya mzima. Yeye akuwe president amechanga manyumba. Watu mjitume, maumbwa hizi. Sitaki pesa umbwa hizi. Enda mkue kadi, ati tuko kadi. Kadi manyasi. Ruto atasimamia watu wa Kenya mzima. Amesaidia wawili watatu, it's enough. Mi niko na pesa zangu, niko na sawa. Hati asimamie kila mtu kila mtu. Kwani Ruto sio binadamu? Ai. Kwenda huko na nyinyi mara ya hizi. Ruto unaingia ndani ndani again. Mi mwenyewe ni Ruto akose mtanichua mwenjui. Ruto ndiye anaingia mpaka tatu. President mgani kwa Kenya akatolewa na miaka 5? Halo.
Hebu Ruto akupatie kazi.
Ah, mi hata asiponipea kazi, Ruto is the future for my nyash.
Ushakuwa politician tena, ushatumia gift, sema asante sasa.
Ah, hii mi napenda Ruto, Ruto ananijua. Watu mko kwa ndani kwa serikali msitoke guys. Susan Kaiga, I love you. Nairobi governor, I love you. Msitoke kwa Ruto. Ruto is the future in Kenya.
Amen.
Hakuna cha one term, two term. Pelekeni ujinga zenu mbali, matakataka hizi yenye mna komenti hapo. Mnajua mtu mwenye ametuletea sifa. Aki Ruto akitolewa hapo nitawaua. Angalia Jennifer Naki amekuja kuninyang'anya nyota. Unatuma gesi ya nini?
Wajua Jennifer anakupenda.
Anataka tu tumene.
Chamba uende dunia mzima.
Huyu mtu ameparara.
Mtu alikuwa anakupigia simu private anakujulia hali. Kwenda huko.
Si mimi niko sawa, natetea Ruto. Sasa nitetee Jennifer mwenye anauza makwota.
Eh, tutauza naye pamoja.
Mbwe hii hata mbwe pasi usikue pesa yangu.
Geoffrey hujaoga kutoka jana.
Unataka Si nimevaa nguo jana. Sijatombana.
Mimi nimeoga.
Kwani lazima nioge?
Eh.
For what? Kwani
Unaamka ukiwa na Steve ulikuwa unaamka unaoga asubuhi.
Steve wa kipara ngoto mimi siwezi.
Ulikuwa mtu msafi.
Unapiga magoti baa kwa airport ukimpea chocolate.
Hapo sasa.
Mimi?
Ile darling. Si ulipeleka chocolate na maua airport?
Steve alikuwa anataka
Ati Jennifer kuna kitu mnatufichanga na Kadama. Gani? Si huyu ni munafiki. Huyu ni munafiki huyu.
Mnafiki kama hiyo kuma yako.
Huyu ni munafiki.
Lakini unampenda hivyo hivyo Jennifer, haki usimwachilie Geoffrey wetu.
Aoji, Geoffrey alisema nilikuwa na kunyongesha kwa video. Oji, Geoffrey ako in love with you mpaka anafikiria na kunyongesha kwa video.
Hivyo ndio wanaanzanga. Mimi najua watu wa Kenya wanaombaomba usiku na mchana.
Si hivyo ndio ulisema jana nilikuwa nanyongesha Oji kwa kuloa ama
But mimi siombi. For what? Watu wamenisaidia long time. Sasa hii ni biashara zangu sirudishe back.
Sasa ukienda Kenya utapelekea Jennifer nini?
Hey. Huyu nampelekea karoli ka mtoi peke yake. Because mtoi wake ndio nilikuwa napenda. Sijawahi tusi mtoto wake by the way.
Eh, venye ulikanyanga Liam.
Nimkanyage.
Unaweza mkanyanga ukitaka.
Liam atatombwa na King Master.
Na nini ingine?
Mi sympathy ya online niliwaambia nitawakanyagia vile mnataka. Ona anapenda Steve anaenda kutomba mtoto wa Samira. Uone? Mi niliwaambia ni Geoffrey. Nilisema gift kando, money talks.
Unasikia Ukiwatukana.
Nipe hiyo kibeti. Nipe hiyo kibeti aone nimeingiza pesa ngapi? More than 500,000 Kenya shillings. Hiyo ni half a million Kenya, si ndio? Sasa huyu anakuja kuniambia ni TikTok. TikTok inatumia line ya katwa. Hey. Motherfucking. Nunueni gari ya shilingi mbili mbili. In 2 years imezeeka. Mimi nanunua mashamba. Mashamba itakaa pale. Sasa hii nataka kukirap pale kwa university kwote.
Ndio maana sitaki kupea watu connection. Nikikila nguo.
Sasa hebu nikuulize, watu wakinunua magari kuna shida gani na hizo ndora zao?
Gari ni ya mafi. Gari ni pesa ya TikTok, utakufa na TikTok.
Pale na Bazania na Cheryl, wasichana wa Kenya wajiheshimu.
Wajiheshimu kama Jennifer vile ananyongeza watu.
Wajiheshimu. Mwambieni wasichana wa Kenya wajiheshimu.
Sisi tuko hapa.
Una investigate nini? Kwani DCI wanawajinga watakuinvest wewe unajirecord?
Tunakula watu wa majuu. Jennifer amekula watu wamemaliza. Sasa hiyo na Boscan ameenda kutomba Chepo.
Ah, stop.
Na kuma.
Na Boscan mbona anatoma bibi za watu?
Ameharibu ndoa, Chepo ameharibu ndoa na kinembe yake kikonde.
Akoma Geoffrey.
Toka hapa. Wacha huyu atoke kwanza hivyo. Thank you. Hivyo nilikuwa nataka atoke kwanza. Raha yangu Jennifer akitoka kwetu. Sasa tuendelee.
So, Geoffrey, kuma ya kila mtu zaingia hapa.
Mpaka huyu mwenye
Mpaka huyu Jennifer. Mbona watu wanaona kama hii ya Cheryl Gabriel, then when you see the Gabriel record herself.
Ndio ya Nilikuwa nataka hii chocolate itoke. Asante Malisafi kwa kukuja. Kwani tuko na warning?
Wewe uko na warning kwa nini?
Guys, niwekeni love love, sijui warning ni ya nini.
Wacha nikwambie Geoffrey, unajua wacha nikwambie. Alafu unakuja tutishia hapa ati iko under investigation. Who are you investigating? Yesimu. Who are you investigating?
Kukienda utombe hiyo mkundu yako.
Hebu nikuulize Geoffrey. Wana investigate nini? Cheryl know very well alitumia nani video?
Huko Gachiona.
Kwani tumeogopa?
Alafu tumekuja hapa
Unasikia watu wako Kenya.
Tombo hii
Eh. Cheryl alijua alitumia nani video.
Anitumia ati. Iki kiresi pia.
Ah, koma.
Wacha niwaambie guys. Cheryl knows alitumia nani video. DCI aende kwa Cheryl aulize Cheryl alitumia nani video.
Ameenda ameokota macoins amekuja kunitumia kwenye za watu.
Pendana, hii ni content. Tumsitukane, sitaki tena mtukanane na Kuki. Please. I love her, you love her, ni vile
Unajua Malisafi sometimes anaongenga vitu za ukweli.
Ambia Kuki mimi namtaka.
Malisafi nitakusupport until you die.
Ambia Kuki mimi
Hata kama wewe ni shetani.
Wacha nikwambie Geoffrey, tuseme tu kweli.
Simwambie Kuki.
Hii kesi hata ikiinvestigate guys, si tumeshikwa hii kesi hata investigate aje, hii kesi hakuna mahali unaenda. Cheryl alirecord willingly. Wait, Geoffrey. Cheryl Gabriel record herself willingly. Akatuma yeye mwenyewe.
Alafu mi nikauliza kwa nini serikali kwa kuma imeshikana but kwa mkundu iko red? Hiyo ndio kitu nilistuka peke yake. Mkundu iko huku red, so ni kama Steve alimtomba mkundu vile Steve alikuwa ananitomba. Ongea na wewe, usiniachilie niongee na wewe. Hakuna kugeuka mwenzeko, tunashikana, tunasimama na ukweli, hakuna kugeuka, vio ziligeuke. Tulikuwepo pamoja Malisafi, uliona huyo mkuja yake. Kwa nini ananigeuka?
And then umejua you guys Kenya, you guys should learn to this thing. Hebu niwaulizeni. Geoffrey, nyamaza tu.
Okay.
Mtu ameoga, amenyoa kuma imekuwa clean, ameenda waxing. Amejiweka, ameseti video. Anajirecord akitoa uchi yake. Alafu unakuja hapa una investigate nini? You know very well ulitu DCI. Cheryl know very well alitumia nani video. Arrest Cheryl, Cheryl anataka alitumia nani video because she do that thing willingly. Wakenya mnakuja hapa, kila mtu ameandikwa hapa, wacheni double standard.
Namtaka na namwambia koma.
Ni double standard gani unatuambia hapa kwa hii app? Chai ni chai, sisi tutakunywa. Kama mkundu ni kubwa kushinda kuma, tutasema mkundu ni kubwa kushinda si kuma, na hakuna mahali utatupeleka.
Hajui sana lakini unajua Geoffrey alikuwa anamuelezea bwana
Umesikia? Sio kwa ubaya.
Wacha niongee.
Chai ni chai.
Mimi yangu mulikunywa.
Masa 10 wamenisaspendia kwa kugift.
Imagine King Master.
Nimesuspendiwa kwa gift.
Mtu anachukua anaenda kanyoa kuma.
It's okay guys, nimesuspendiwa kwa gift.
Geoffrey kidogo. Mtu kaenda kanyoa kuma yake msafi.
Wacha nikuongeleze, niongee, wewe hujui kuongea.
Eh.
Seri Gabriel alikuwa amejiosha vizuri. Sasa hivi nataka kuongea mpaka nikuonyeshe mpaka Steve Nice vile amefanya. Steve Nice alikuja akanitomba. Mimi nili accept ameniacha. But hiyo siku sikuwa nimekula vizuri. Mbora yake katoka na mafi.
Ehe.
But akaenda kwa bafu, but sasa hii anapenda na ananyonya hiyo mboro. Unaona? Halafu anapenda ameleta mtoi huko Kenya.
Okay.
Yeye ako huko anatombwa. Anatombwa na ile mavi yangu. Unajua Steve haongei vizuri huko kando kando.
Alikuwa na nini? Alikuwa
Halafu tukitoka kwa Napenta, Seri Gabriel alikuwa Steve Nice. Kumbe Steve Nice vile alinipenda kunitomba mkundu. Kumbe alienda akatomba Seri matako. Angalia Seri Gabriel matako iko red.
ni sawa na focus.
Angalia hiyo video. Hiyo ni ukweli mnautamani. Huku Seri ako mzuri huku chini, but kwa mkundu ako red. What's got this? Malisafi, endelea.
Geoffrey, Steve sio topic. Mimi guys, mimi nasema hivi. Na uambie DCI mimi TikTok president. Nasema hivi. Cyril is my member of TikTok. And for sure Cyril alijinyoa mzuri, akatandika kitanda, akaseti kamera, akajirekod na amejua alitumia nani. Who are you investigating? Who are you investigating? And the lady knows. If you want to arrest, arrest Cyril Gabriel. Atuambie alitumia nani video. Ukuja hapa ku blackmail watu, kutishia tishia watu hapa. Eh? Wacha nikwambie Geoffrey ka King Master. Mwambieni Kenya women tujiheshimu. Wajiheshimu.
Mingi.
I think ni
Sasa
Double standard maisha, maisha mazuri. Na mkisaa niko hapa unakuja kutuambia upuzi hapa.
ulikuwa unaongelea nini Malisafi? Ulikuwa unaongelea nini?
Mbona mtaki kuambia Kenya women, wasichana wa Kenya? How many women wana hustle kwa bidii kutegemea pesa yao? Wewe unanyonga hapa, ukizaa nyonga, ukizaa nikwa, unakuja tu blackmail watu hapa. Get the shit out of here.
Kila basi ni mimi namaliza pombe.
Sasa kuja tunapiga naye.
Alafu una double stand watu hapa. Kenya women, influencers, a lot of women hustle themselves. Wanawake wengi walisaka kwenda majuu kutafuta pesa.
Anasema
So uko na maji.
Nyinyi mko hapa mmeweka maisha ya juu na mnanyonga. Mkisatoa uji zenu peke yenu mnakuja kutustress hapa. Ati mnafanya investigation. Una investigate nani? You know very well ulitumia nani?
Uoni yangu wapi? Hai.
Wacha ni mwitu Geoffrey kidogo.
Cheers.
Umejua very well ulitumia nani picture? Cyril Gabriel.
Nakupigia viazi na
Wacheni kuwekea kina Steve sijui HannaHbenta. You know who you sent to the man pep video? Ulitumia nani video? There must be first person. Ulijirekodi ukipenda. Ulijirekodi sasa unatutishia hapa, unatuinvestigate. Unatuinvestigate nini? This Kenya, you guys have a lot of things to do.
moja piga na vitu vimaliza.
Unatuinvestigate nini? Hizo investigation ni ya nini? Cyril alijinyonga willingly. Alafu you guys mnakuja kutishwa tishwa hapa. Do you know hizo cases kuchunguza ni ngumu?
Sikuna tena zimedeani moto.
Umeja you guys mnatutishia tishia hapa, nyinyi hamjai kupatikana on the bad side of the defamation cases. Mnatutishia tishia hapa wakati tulimwambia nyonge. Ya HannaHbenta ilianikwa hapa. Mbona mkuongea? Mnakuja hapa tukupigia kelele, tutakunywa chai. Chai ikitoka tuta celebrate. Na kuma kama mkundu kama ni kubwa kusinde kuma tutasema.
Alafu na mimi wacha niongee. Alafu guys, msimame na ukweli. Anapenda anafurahia vile kuma yake ilitoka akitomba wanawake. Steve Nice amenitomba, ametomba Seri, ametomba ule mtu wa Patani.
We, tunaambia Cyril Gabriel wachana story ya Steve Nice wewe. We kama ulikatazwa,
Steve Nice ndiye umbwa hii toka hapa umpilisi.
si ulikatazwa we takataka ina mkundu umetosana na baseni.
Takataka kwenda.
Umbwa.
We bibi amesha kutoroka chai za watu ndio nakunywa umbwa hii.
Kama ulikatazwa, Steve Nice alikukataa.
Mpilisi. Alinikataa but si alinitomba, alikutomba.
Shoga mzee.
Hata una aibu.
Alikutomba umbwa hii, chokora hii. Unapiga mateka Unakaa sitaka anakitombwa na mabuu huko chini.
Chokora ni wewe. Ah ah, ngoja nikutoe umbwa hii.
Umbwa hii toka. Toka, sitaka alishakufa. Hakuna mchango tena. King Master. Mimi napendaga wakinitoroka. Uko aje?
Mimi niko poa. Hivi mko na maneno kwa hii TikTok walai.
Si anajifanya kabisa ati mimi nimpembeleze. Ai. Anatetea Steve because anajua Steve atamtumia gift. Mimi ni nani?
Sasa inamaanisha Malisafi amelipwa, si ndio? Na Steve.
Amelipwa, si mimi najua amelipwa na kina na Steve. Si Steve alinishanitomba matako.
Wacha nimlete hapa nimkanyage tena ngoja. Wacha nimlete
Ameona ni bakati. Ah, usimlete. Wacha watu wakuje kwetu. Wacha.
Oh.
Sasa si ndio?
Yaani na Malisafi amelipwa. Unaona venye saa hii ukitaja Steve anasema achana na Steve.
Eh, Ni mwenye aliniingiza mkundu karibu anitoe nyama ya mkundu ya red.
Inamaanisha amepewa kitu.
Steve Gay.
Guys, Malisafi amelipwa.
Kwa kuambia ukweli anapenda ananyonya mafi yangu. Steve Nash alinitomba aki 100% aliniingiza mboro. Tukafukuza Sandra kwa room.
So ulitombwa na Steve Nice?
Of course.
Alikulipa ngapi after kutomba?
63,000 Kenya shillings. Hiyo ndio pesa alituma, naweza leta leo mpaka record.
Ati 60?
63. Ilikuwa 69 but kurudishiwa pesa ilikuwa 63.
Ilikuwa shot ngapi? Moja ama mbili?
Moja tu. Steve hajui kutombana. Steve yeye ndiye anapenda kumbe kutombwa, sikuwa najua. Ningetomba Steve sasa yeye angekuwa na mimi. Si unaona alienda katomba nani Menes ya watu. Unajua ile je hujawahi jua. Ningedili kabisa nitombe Steve vizuri. Ningekuwa na yeye. Sasa mimi nikaenda kuinua matako, mimi ndio nataka kutombwa. Ah, hapo ndio niliharibu.
Sasa inamaanisha wewe ndio ungemtomba sasa hii.
Mimi ningetomba Steve. Sasa hii unaona vile anatombwa anasikia vizuri. Hii maneno ya kutombwa yeye, unajua imenicost. Nikaruhusi pesa. Alikuwa ananipa pesa but kumbe yeye anapenda kutombwa. Umekuwa magei wawili amjuani.
Acha acha niuzishe Good ones.
Kwa matako matako hivi. But kiingia mimi kumtombeza, lazima niambie
Kenya women to respect themselves.
Don't worry. Go fuck you. Who are you?
Huyu naye rada. Huyu naye rada yake ni gani?
Si tuko TikTok.
Finyeni plus guys.
Hello.
Mali safi, wewe inasemekana wewe umelipwa na Steve Nice.
Eh?
Geoffrey.
Ati?
Steve Nice alinitombeza kwani
Ati umelipwa?
Hapana, sijalipwa lakini do you know the reason mimi nitasimama na Steve Nice?
Eh.
Because mbona unawekelea Steve Nice na HannaHbenta and Steve Nice Wacha nipigie HannaHbenta nimuulize kama ananilipa.
Inaniambia ni Mungu.
Steve Nice sina namba yake. Si hata sinaga namba yake.
Nikutumie namba ya Steve Nice, wacha nikutumie.
Hebu Unitumie.
Okay, wacha nikutumie saa hii.
Nikuulize guys. Mimi unasema nimelipa, tuseme tu ukweli. Why, mbona mnawekelea Steve Nice na HannaHbenta and nani alinyonga willingly? Sel Gabriel alinyonga willingly. Amejua ni nani alimtumia video. Mbona sikuje hapa seme nilitumia mtu fulani video?
Okay, nimekutumia, pigia.
Wacha nipige Steve Nice. Tumesema nimelipa, let me ask. Hata sinaga namba yake.
Nimekutumia because I know Steve Nice. Steve Nice anapenda matako yangu. Steve alikuwa ananichokonoa.
Nyamaza Geoffrey.
Yeah.
Guys, finyeni plus ni follow kila mtu. Follow kila mtu guys.
Yuko online kweli?
Eh, ako online ni vile acha kusave anaogopa ni nani wewe. Si mimi ndio nimekutumia namba yake. Mpigie. Mwambie akumbuke bwana yake. Achukui because wako na HannaHbenta. Hapo Sandra, wacha nimweke. Sandra ako kwa guest.
Na huyu Sandra na yeye kutetea tetea watu, ai, imekuwa too much.
Hayuko online.
Ebu hadi co-host Sandra, nasikia Sandra.
Umejua mi napenda Sandra kwa nini?
But mali safi, kwa nini mimi mnanichukia na mimi ndio ni tombo wa kwanza?
Sandra anapiga, ngoja. Steve Nice.
Hello?
Mambo?
Poa bro, kwaje?
Niko poa, ni mali safi. Wewe umenilipa lini? Watu wanasema umenilipa.
Nakulipia nini?
Ati umenilipa ni kuza Paul. Kwani si nani ati cause nimesema ati Terila alijua mtu alitumia video.
Oh yeah, si anajua ni yeye anajua hivyo, so mi nimekulipia nini sasa si?
Ati watu wanasema umenilipa. Mjaze pole mo TikTok, ujaribu kusema ukweli. Watu wanasema mtu amelipa. Wewe hata sina namba yako, hata nimetumia sasa hii.
Ah, hiyo ni ufala. Sasa
Sasa mtu ananilipa, mtu hata sina namba yake.
yeah, no. It's okay, nimekulipa 39,000.
Surely.
Sasa lipa hata sikuwa najua una nini inaendelea mimi.
Wewe toka hii.
Si niko live, watu wanasema umenilipa juu nimeambia Sel Gabriel.
Ulimlipa.
Nimeambia nani? Nimeambia Sel Gabriel abijua alitumia nani video waje kuwawekelea nini?
Amenunua.
Finyeni plus.
Wewe na HannaHbenta. Watu wanasema umenilipa. Mmoja TikTok watu wanaogopa kusema ukweli.
Finyeni plus.
Yeah, unajua
Hebu nikuulize Steve Nice, mtu akifungua kamera, amejinyoa, amenyoa kuma mzuri, amejua amejirecord.
yeah.
Si amejua alitumia nani video?
Yeah.
Ni nini tunatisha tishio hapa kwa TikTok? Sawa, bye.
Finya plus. Finya plus.
Leta kwanza hiyo.
Guys, do you know Kenya, wacha niwaambie. Chai ni chai. Na Kenyans, kama mkifunika vitu kama hizi, watoto wetu watagrow wakijua kunyonga ndio watu wanapata pesa juu ya kunyonga.
Sina mleta but kwa nini
Hapana, kulisema niwekee hiyo.
Which is shameful.
Ah.
Leta ni.
So mtukifunika hizi vitu, watoto wetu watagrow wakijua ni watu wananyonga ndio wapate pesa.
Nikwambia bado hapo. Sandra.
Umesikia?
Live bro.
Amwache hizo bana. King Master anajua hutaki kuongea, lakini let us tell wasichana ukweli.
Wewe acha kutetea shoga. Nani toka umbwa hii?
Tafuta one bedroom unaweza afford.
Hebu niweke
Kama hizo unaweza afford.
Huyo amelipwa na akina Sandra na Malisafi wamelipwa.
Ati nimelipwa.
Wamelipwa. Wamelipwa. Wacha ni hadi Mary Musyoka.
Guys, finyeni plus mnifollow guys.
Mary Musyoka ause vitu zake because it's expensive.
Finyeni plus mnifollow.
Spora msichana anajiheshimu peke yake.
Aki ushoga ya majameni sijui shida yake soga.
Hiyo kumba yako ndio shoga umbwa hii, ndio maana bibi amekutoroka because you look angry. You look shit. You look miserable. See the way you look. Sitaka amekufa amechangiwa. Wewe unataka pesa, utosheki.
Guys, finyeni kila mtu. Finyeni mali safi, mnifinye Geoffrey na mnifinye guys.
Guys, finya plus. Twende nalo.
Una adabu kusaidiwa usiku na mchana.
Twende nalo mali safi. Twende nalo. Twende nalo. Ha? Twende nalo. President wa Maduoni.
Geoffrey, why you mention my sister alikufa?
Sister tulimchangia kwa kansa, tena tukamchangia kwa sanduku.
Wewe kwanza hukuchangia sister yangu. Why you talking and talking?
Nilimchangia. Bora alikufa.
Wewe kwanza hukuchanga.
Ungetusumbua. Hata ni Mungu aliitikia kufe, usitusumbue kuchanga kila.
Unataka huo maiti niende kutolea ukule.
Edo itoe chini. Sipora
Nitatoa ukule, na nitaenda nitoe ukule umbwa hii.
Alafu kutoka hapo watoto wa sistake, watoto wa sistake.
Takataka. Ubafikiri weza ni bully juu sister yako alikufa umbwa. Takataka. Wewe fikiri weza ni bully.
Yaani tulisema nitakuburi wewe unijui.
Nitakutolea ukule gasia hii. Ulikuwa unataka Steve by force amekukataza.
Hiyo ni kuma yako unamtaka akutombe, akutombe because sistake ameshakufa.
Mtu mboro yake hata isimami. Sasa alikushikilia mimba ya mtu mwingine akusaidie, mbona isimami mkudu iko active gasia takataka hii.
Kazi ni machai machai, utosheki, una adabu, umefunguliwa na rochi kipandi, maraya hatutoki, tupo
Wewe huna adabu. Toka hapa umbwa. Malaya ni wewe.
Kujako.
tupo hapa.
Ngoja mali safi, ngoja.
Takataka, unatoka nini?
Ngoja eh.
Unatoka nini mbwa hii?
Ngoja mali safi, ngoja. We want problem.
Anatoka na sitaka anatomba na mabuu huko chini,
We want problem. Guys, we want problem guys. We want problem.
ati anatoroka. Sitaka ameshakufa, anataka mchango.
Arudi hapa. Ngoja. We want problem.
Akishakufa anajika sanduku. Sitaka anatoka na mabuu huko chini.
Ngoja, ngoja nimchukue. Guys, we need a lot of problem.
Mchukue hiyo kiumbwa kirudi hapa.
We want problem. Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? We want problem bwana.
Mimi kumesoma hizo sister yangu alikufa, mimi siwezi.
Sichakutusia hivyo, nimekuambia kwa nini umenichokoza ndio nikutusie.
Mali safi ataniua.
Si ndio mali safi atatuua.
We Louis.
Eh?
Mambo.
Poa
Guys, pinyeni plus.
Lakini su waambie su muendelee tu nini, at least mkwe soga expensive.
Maliza.
Sasa tuko na masoga cheap hapa, Geoffrey cheap anateseka.
Na hii miwani yake ya Yawa, na hiyo mapua yako umetuanzia tena muone.
Unaelewa?
Na hii miwani yake ya welding.
Well,
Eh?
muone. Tukue expensive aje mali safi na tumesota kama wewe.
Tunukue expensive. Geoffrey ni cheap, wewe pia ni cheap. Eh.
Na wewe unafurahia anga.
Guys, pinyeni plus guys, pinyeni plus mnifollow. Pinya mtu kila mtu hapo.
Eh?
Wazimu. Wewe ukwaga na ugonjwa wewe mali safi na hiyo mapua yako inakaribia.
Lakini wacha nikwambie, let me tell you.
Eh.
Let me tell you something.
Yeah.
Whatever you got, wacha nikwambie, mimi nawaambia Lewis, hata kama tunakutusi hapa, whatever you do in life, so long as we'll give you money, do it. Don't give up. One day life will surprise you.
Yeah.
You're gonna be someone else you didn't accept. Mimi when
For the first time mali safi ameongea kitu ya kitu ya maana.
Kizungu hiki.
mimi nikiingia TikTok, mimi nikiingia TikTok, all my cousin and sister walikuwa wanasema TikTok ni ya wademu.
Mali safi hapa naye leo na kuklapia. Eh.
I keep pushing it.
Yeah.
Unaelewa?
Kulingana na watu wako.
Yeah.
I keep pushing it. So, we kama uliamua ni mkundu ndio isafa, just do it. Mimi nawaambia
Wacha mkundu yetu itabe mali safi.
do it, lakini usikue mtu kama Geoffrey anaenda kuteseka
Hata kama inaingiliwa sifa.
Guys, pinyeni plus guys.
Germany.
Mnifollow. Pinyeni plus guys, kila mtu. Follow kila mtu.
Awal mali safi.
Ndio nasema do it, Karembo.
Follow mali safi.
Do it. Kama mkundu ndio active, but nafaa ni kutafute watu expensive expensive.
Yawa mali safi niko Nairobi, si uniweke kwa nails
Lakini Louis,
Kwenda huko.
hata bure.
kuja kwangu nikuweke nails refu. Oh, nini?
Nani? Mi hata
Mali safi
Mali safi hawezi.
sio unanifananisha.
Mali safi ni mgumu, hawezi niweka nails bure.
Oh my goodness, the way I'm proud.
Louis, by the way, Louis, hebu kuja uchaje.
Mali safi.
So ulisema usuko na pesa, kuja hebu ufanyiwe dreadlock.
Hakuoshewa na tunaweza kuja.
Guys, pinyeni plus guys.
Siwezi mind.
Kujeni.
Sasa Karembo ni type ya Malisafi,
Serious mali safi hawezi.
Aye, Joplin nyoko tigobo chinge kesagane.
wanataka si wewe Malisafi anataka kukutomba because anaona ni
Ah, so
Obega ki Joplin twakure.
nimechoka na huyu Geoffrey.
Owe.
Geoffrey to aol kodi.
pole.
Na kwani mko soka wangapi hapo?
Kwani mali safi.
Ako kachalika kwa nyuma yenu ni kazuri.
Kwani wewe mtoto mdogo unafanya nayo nini hapo by the way?
Geoffrey, mali safi mimi niko straight, niko na
Eh?
Ako
Hebu nikuulize
bibi.
kachalika kwa nyuma yako ni kakazuri.
Louis. Louis, nataka kukuuliza swali. Mtu amenyoa ameenda kanyaa kuma yake na mkundu clean.
Hebu nipe WhatsApp, nipe TikTok yako kachalika kwa nyuma ni.
Wacha ni mute Geoffrey kwanza. Nataka kuuliza tu Geoffrey. Mute Geoffrey ndio asitu interrupt.
Wewe mbwa hizi unyamaze maraya wewe ibilisi.
So mimi nataka kuuliza tu swali.
Bibi ametoroka.
Eh, anauliza tu Geoffrey.
Tulia ni kucharaza mbwa hii.
Nyinyi mko kwa hii industry ya ngono.
Kazi ni wewe ndio unapanga watu. Wewe ni shoga mkubwa unapanga.
Mtu akanyoa kuma.
Mbwa ibilisi.
Akanyoa mpaka mkundu, akaenda waxing, akajinyoa clean.
Maraya wewe. Kazi yako unataka Steve. Si unataka Steve akutombe. Steve nilimtomba nikamwacha.
Akachukua ring light na simu na kamera.
Mafi.
Akajirecord uchi yake.
Umefungua business kazi ni kutoa kazi. Na nini pia wako kachali kadogo.
Akashare na watu.
Ako kako Ruizi umbwa hii
Sisi tumefanya makosa gani na yeye alishare?
Hakuna makosa hapo hapo, naye wacha mimi pia leo niongee.
toka wewe nje malizie.
Hakuna makosa hata kidogo. Mtu ameweka kamera peke yake, anajua chenye anafanya.
Peke yake.
Ah, huyo ni mtu anajua chenye
Thank you. Hebu Ruishi, hebu nipene TikTok yako kacharika iko nyuma yako.
yeah.
Ako nitakafinya. Nitakaeka hivi
Exactly. Sawa.
kazuri. Kana nikalia kabisa.
Hiyo ni kitu mtu amefanya peke yake akitaka tu. Hata mi nikiweka kamera hivi nimejiwekea.
Anaitwa aje? Kwani unaficha huyo chali na wewe?
Ah, Ruth ni karembo.
Wachana Karembo, Karembo anafanana Malisafi. Why music?
Yeah. Sasa watu wakiona, sio shida ya watu.
Aki Karembo simushikana Malisafi na
A video naye watu wataona.
Sisi tulimtu.
Hata yetu ikitokea watu wataona tu bado.
Hata yangu ikitokea watu wataona.
Watu wataona. Na utastopisha watu kuona.
Umeseti kamera unajirekodi mwenyewe.
Eh.
Mwambieni wasichana wa Kenya wajiheshimu. Wakubali kama kina nani, akina Louis wamekubali wanadinywa mkundu. And we respect that. Unaona?
Maliza.
Na watawaiona mkudu yetu online.
Mkudu naye mtaiona leo.
Wacheni ku double standard ati tabia mtu imeingia ni nini? Na wacha nikwambie.
And you can be arrested for sharing. Nani yeye mwenyewe alikuwa na share online mbona?
Wait, wacha nikwambie ati nani amejui sheria? Hey, sisi tumejua.
Ndio nashangaa. Nani yeye mwenyewe alikuwa anaweka online ati you can be arrested.
Kwa share, let me tell you.
Nani mtu amesema hapa?
Kama the first person to be arrested is Cheryl to share the video. Because she do it willingly.
Exactly.
Aliweka kamera, ona venye King anaangalia.
Ati it is a been arrested for sharing for what? Wacha nikwambie, ukisamuniwa na DCI utaulizwa
Wewe vumilia tu.
Yes.
Na wewe tupigie hao mara wenzako.
hii video ulitoa wapi? Umeona?
Yes.
Utasema mtu ulitoa kwake.
Mwenye alitoa kwake
Nilienda kubeba
Mtu alitoa kwake
ataulizwa alitoa wapi.
utareleasiwa ukisaleta hiyo mtu.
Yeah.
Mtu mwingine utareleasiwa tena.
Yeah.
Mpaka tupate mahali video ilitoka. Guys, wacha ujinga.
Itaenda hivyo hivyo, inakuanga hivyo.
Watajaza
Inaendaga hivyo.
Yeah. Hiyo ni ukweli, hivyo ndio sheria ina work.
Umejua hii nikitafutiwa saa hii nitambua nani alikutumia.
Yeah.
Na sitasema ako si kuambia nyonge.
Yeah, nimechoka na Malisa. Malisa pia anakuangalia.
na hii kipara yake
Malisa pia all good. Bro keto wai video naye watu wako nayo wote Kenya nzima.
Shiro, tuende kwetu.
So umesikia? Haya.
Yeah.
Fundi
Guilty, mimi ni guilty. Guys, mimi mweza kile mweza nitishia.
Anasema
Wewe umekaa hapa na hujui utakula nini?
so nani mbona wauliza mkono saizi gani?
Unakuja kunitishia guilty. Eh?
Kwenda huko kwenu wewe unasomea nani mama mjinga hii?
Umekaa hapo wala wacha hebu acha nilete soda baridi.
Enda uoshe huko kuma yake huko. Una address nani? Tuko na sei tumesema yeye alikuwa anajirekodia nani? Kwenda huko. Kwani unatulea? Enda utafute mali ulikuwa na drop gift zako huko PLPL. Mimi anakusomea. Ati wewe pia ati huyo amekuja kutusomea ni supporter wa sheria.
Mimi nitawablock, mimi hawezi kuja hapa kwangu.
Ati sisi pia tunasikiza.
Mzuri, mimi sidili na macho wenyewe.
Hii ni TikTok, watu vitu ukishakuwa TikToker utadiskasiwa sawa sawa.
Eh.
Lazima udiskasiwe. Nani alikutuma online kama uko ready?
Geoffrey huwezi kaa chini, mkungu inawaka moto.
Yeah.
Sasa hebu angalia class yangu mali safi. See my class baby bitch.
Mkungu unajua inawaka moto, umeweka mpaka mwiko.
Imewaka moto. Nani? Hebu nipe hii kibeti. Kibeti nimuonyeshe kwa. Mbona niongelesha mimi naingiza serious.
Yawa. Na King anakaa poa aje?
Angalia mbwa.
na hiyo mapua yake.
King tunipeto mechi.
Angalia hapa, nimeingiza euro sema nimeingiza shillings.
Inafika hata euro ngapi?
Like 100,000 kwa siku. Kaje.
Umedinywa leo.
Ngoja.
Ni za leo.
Eh?
Malizaji.
Naenda kuweka kwa bank. Umbwa wewe.
Wewe uko na hata bank account. Unafungua na nini hata uko hauna barua?
Hii sio bank. Hii ni nini?
Eh? Hiyo ni ya train.
Hii ni ya train Visa card.
Eh.
Kanga pesa kama mavi. Mimi unataka nilandi Kenya na sina pesa. Sasa hii naenda kudeposit.
Kirekodiwa
Ulali Kenya ukipitia wapi? Maybe wewe uweke kwa ndege ya Chicago.
wabaya kumwachia watu
Mimi sikuja majuu. Sikuja majuu niteseke.
Maybe uweke kwa ndege ya cargo.
No.
Kadi ya Equity kuna majuu.
Bro.
Sasa umesema unaniweka nails bure.
Niteseke majuu but sishiki shillings. Mimi nishike hizo manoti za 1000 for what? I need dollars, I need euros, I need money, baby.
lakini Joffrey nimeona hadi ako na job kazi.
Mi niko na kampuni yangu, sio kazi
Ulifungua aje na una barua?
Angalia leo nimepigiwa ati na tena naenda kusaini kampuni nyingine. Yaani na sina kazi.
Haya guys, hey, nawaambia wanaume make sure mko na flat tummy.
Mi niliwaambia sitombwi mkundu,
Wache kuwa na matumbo za masufuria.
Na titami kwani lakini ya mkuu.
nikitaka kutomba mkundu, mi ndio nalipa mtu yenye anitomba.
Sawa? Mali safi, endeni gym.
Karema na kuongeleza King
Louis,
Uliona nilitoa
Master.
endeni gym.
chali Kenya ndio anitomba.
Geoffrey, endeni gym.
Maliza pia nataka kile kitu chenye umesema.
Sawa?
Haya.
Baby, enda gym na kulipia mpaka uende ukule kuku huko kwangu kwenye na
Endeni gym, sawa? Mtu akuwe na flat tummy, si ati mnatembea na tumbo sufuria.
sio mali safi, tumbo mbele na ana mbele
Twende nalo.
Na venye ona kifua yake ni wazi inakaa kifua.
wala nyuma. Mali safi
Na hiki
Wewe mwenyewe hauna kifua.
sasa wewe mkate na tumbo, bibi amekutoroka, mara imerudi ndani.
We mwenyewe ichalo hiyo ndilo. Ichalo hiyo soko. Wewe mwenyewe hauna kifua.
Werigia King. Na hiyo kifua yako wazi.
Louis, kujeni tu wa nini?
Eh?
Mko wapi? Uko Kilimani? Ama Fedha?
Huku ni kileleni. Ya ona mali safi huku huwa tumewekwa. Ni kwa mtu.
Oh, umewekwa.
Wamewekwa na ule daktari but wanachituma.
Jamaa Joffrey. Awako ni Joffrey. Yeah, Joffrey.
Sasa huko ni Kileleshwa.
Ah, mko Pipeline.
Nitakuja kumtomba.
Hawa wako Savo. Mali safi. Hawa wako Savo.
Hatuwezi wekwa pipeline.
Wako Savo hawa.
Huku ni Kileleshwa yani.
Savo ni wapi?
Kileleshwa gani? Umeshinda Kileleshwa, tuma location WhatsApp. Kileleshwa gani?
Aya, waonyeshe view Brad, wacha nionyeshe view. Mali safi ukatoa Urumila. Huku ni Savo gani nakaa hivi? Ao.
Kileleshwa. Kileleshwa ichopo upiri man.
Savo gani yawa? Donga nyiso nini nimewekwa yawa. Tumewekwa tumeagree. Savo gani nakaa hivi humboa hii? Savo gani nakaa hivi?
Sasa mkunu imekupeleka huko.
Kileleshwa hii si wenye wanajua venye Kileleshwa ama
Ni Kileleshwa, si mimi niko karibu na Kileleshwa, ni Kileleshwa Ni Kileleshwa pale karibu na Kilimani.
Lavington iko huko juu. Aol ko mali safi.
Mimi nachenga hizo manyumba, si kuja nikamulika nyumba za watu.
Tumewekwa huko.
Mimi bwana nachenga nyumba zangu.
Yawa Geoffrey simuliki nyumba za watu yawa.
Ona mulika nyumba za watu.
Naoneshana ni nini?
Kwanza huyu mwenye amewaweka ni boyfriend wangu.
Geoffrey nitumieko 1 euro. Geoffrey tumieko 1 euro.
Ananipenda. Kuja mimi napenda King Master yake.
Kileleshwa
Hata wanaume.
Hiyo ni Kileleshwa.
Aye Geoffrey.
Wanawake.
Geoffrey ndio huyu nani Karemba na kuongelesha.
Mtumire 1 euro gaki mwana minto.
Karemba ongereza mali safi.
Huyu Geoffrey si alikuja kusema tulikuwa tunakulana na Mwiti. Huyu.
Si ilikuwa
Hizi uongo gani?
Ati ilikuwa content. Na nimechoka na Geoffrey.
Content ndio nipostiwe mpaka kwa group ya wanakijiji.
Si sasa niliona Mwiti anajitetea nikamwambia uko na Karembo. Kwani ilienda viral?
Wakatumia jina yako.
Yeah,
Geoffrey anatumia jina yako kwa vita.
Karibu atuue.
Kwani mliona ni ukweli?
Sio sisi.
Comment section ilikuwa
Comment section karibu imuue.
Mwiti alikuwa na watch Mboro alafu alikuwa anafunua nani. So na mimi ni nani nikaongea tu from nowhere kwa mdomo yangu nikasema ah, huyo ni Karembo ndio ikue kitu kubwa.
Nani tena? King na hiyo mapua yako refu.
King amekuwa random guy.
King Master anaweza nitomba but haisi watomba nyinyi wachafu.
King yawa. Geoffrey
Huyu King Master nikimshika vizuri Geoffrey naburuta hizo
wachafu. Hey Geoffrey, we chayo wa yawa King mia mechi.
King Master hawa ndio unaweza tomba.
Nani?
Hawa.
King Donge tumekuwa tu na wewe jana jana hapa.
Nani? Nani mimi? Mimi sasa
King Master kwa hii TikTok mzima hata kama wewe si ni straight. Unaweza tamani chali mgani umutombe?
Mimi kakina naachile.
Tamaa iliua fisi.
Unaweza watomba.
Tamaa iliua fisi.
So unaweza watomba.
Ah, hapana. Hapana.
Geoffrey gaki.
Me, I'm very straight by the way.
Yawa.
I'm very straight.
Haina shida, watu ni straight kama Steve ni straight na wewe kula. Hai.
Kwani Steve alikufuliza ama?
Hako nilipa pesa zangu.
Hata straight ndio siku hizi tunapenda King. Hao ndo wanajua kazi vizuri.
Na wewe King, kama unaniambia you are straight, go away wa kusupporting au matakataka wenzako.
We hata birthday yangu hukuja.
Kwa lazima nikuje, nilikuwa nimesota. Ai.
Ati umesota. Wewe unaweza sota kweli?
So unaonanga siwezi sota kwa hii dunia.
Unasota wapi?
Natoa pesa wapi na siendani kudinywa?
Kwani mimi naenda kudinywa wapi?
Si wewe unaweza omba demu muonyeshe
King wewe ni straight.
Ai, guys, utanimaliza maneno wala.
Ah, Na huyo demu wake wa US, mi am tired.
Utanimaliza.
Mi napembeleza aje?
Utanimaliza.
Hebu host huyo Sandra, nasikia Sandra connect.
Kwani
Na wewe kwa unikome.
No, simuoni.
Brand wewe.
Wewe hata ndani
Ile bra. Si ulete hiyo chenye unaleta we nawe. Ujui venye niko honi.
King nani si utombe huyo nani?
Si niko busy sahii natafuta natafuta mtu wa kudinyana na yeye Nairobi.
Simuoni.
Mombasa kulikauka vibaya. Hakukuwa na hadi watu wa kudinyana na Nimenunua data ya simu tu kwenda huku.
Daddy, huyo dokta ako hapo, huyo dokta naye nitakuja kumudinya, nilimuona ni msafi. Oh my goodness, fucking baby. Nitakuwa namwambia baby, come closer to me. I want to need you, fuck you. King Master, nikikuja Kenya, wewe ndio wa kwanza kuingiza mboro kwa matako yangu.
Yeah, wachi.
Hata hutanipata. Unajua mi I'm very expensive guy. If you can't maintain me hiyo hata hutanipata.
Okay, sasa nikufanyie nini? Kwenda huko basi. Wacha nini nikatongoza watu wengine.
Enda utongoze hao watu wengine.
Nini huko? Sasa mimi niwafanyie nini? Nawapembeleza aje? I'm tired. Masawi amepandisha corona. Wacha nichukue koro. Koro anaweza nifuruta. Ebiambe ya Collins yanifurute.
Under investigation.
Guys. Na guys, tuendelee vita vita. Najua huyu ana deny. Okay. Okay, wacha nifute koro. Omondi ako kwa hiyo live ama? Hebu guys niambieni Omondi ako hapo ama? Sielewi. Omondi ako hapo ama? Ako kwa guest with guest. Oh. Huyo ako na guest. Oh, Sandra ako wapi na wewe unaniambia hii? Sandra simueni, aki wacheni kunisumbua. Ndo huyu Sandra, but mimi simuoni. Chomwani Nyambe, unataka nifanye nini Agi? Agi sikublock. So unataka nifanye nini nikichomoa ni Nyambe? Uoni vile nakaa sexy mpaka mabwana zenu wananitaka because niko na pesa. Kwa unaonyesha bwana una mbele wala nyuma, hataweza kutomba. Ai, hata ukiniambia chomoa ni Nyambe, bwanaka anaona pesa zangu ananitongoza. Ai, oh shit. Hagi, bwanako mwambie akuje aone mambo, aone pesa, aone vile na spoil watu wapige Ruto. Bwanako anaingiza mboro kwa matako yangu mamu. Mane mane. Unafikiria mimi nitaibika kenye unaandika? Mane mane. Hebu angalia huko nyuma. Mane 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 eh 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 eh. Eh. Bwanako anaweza na wewe kwa nini hukunywi pombe?
Nakuja. Niko kwa type vitu.
Si unataipia wanawake ama? Sio haki tuende, mi nimechoka Berlin. Itisa gari. Nitalipa, mi sitaki kupanda train. I'm taking the Bolt. Ni kitu 40. Sasa wewe unaandika hapo na mimi sikupembelezi huo. Mi niliacha maneno ya gift. Gift ya nini? Inanisaidia na nini? Niache maneno ya kuingiza pesa, nikuje hapa niambie watu nitumie Lion nipate 100. You stupid. Kampuni yangu inaingiza pesa katika shit be.
Yes, unaona na remember. Angalia zaidi.
Nani? Tutaenda posti namna wewe? Huh? Utakwama?
Thank you.
Because ya Pretausi.
Unanisaidia.
Si alikwambia nakuja Mtombe.
Some things hata sikuki usiku unakasirika. Ina happen ndio uombe big pesa. These things happen ndio Mungu anakuchanua na kwambia Kuki, when I bless you with money, keep it too.
Hebu shika hivi. Kuja nikutume kidogo.
Ngoja ngoja.
Enda uniletee bia. Chukua hii kadi halafu nitolee.
Ukuje na 1000 euro. Shika, nataka kuonyesha watu.
Acha kuharibu pesa kwa maneno za ujinga bana.
Enda unitolee 1000 euro. Nikuje nisike kwa kibeti. Ndio wajue who I am. Wanafikiria TikTok without gift siwezi survive. Niko na pesa kama mafi. Kampuni inaingiza pesa shat. Enda unitolee do. Ndio wajue mi nani, mi na survive. Mi napigana vile nataka. Siku hizi situmii watu do. Siku hizi na save do. Unajua watu walikuwa natamani niteseke, mimi niteseke. Mtu unajua. Hii juice ulikunywa?
Gani?
Hii.
Iko ndani nikunywa.
Because nataka nikunywe na nini?
Iko ndani.
Iko but sitaki kufungua hii na hii chupa ingine ichafunguliwa.
Sasa si iko ndani, si kutumia hiyo yenye imefunguliwa.
Wewe utakunywa kitu? Nikupikie mayai?
Hapana, hapana.
Nipikie basi mayai mbili. Wewe utaki kupikiwa nipikie. Huyu Alisa siku hizi tuliisha. Si tuliisha. Tuliisha bora pesa tusikose. Tuliisha but pesa tusikose bitch. Sasa tunaisha kwa online. Ninapewa shilingi 10 hapa online. Huko chini ya maji naingiza do. Unajua jana ningeenda bahari ningeingiza do ngapi? Kai. Hata ungestuka. Munge target. Una target masomo.
Aliolewa. Geoffrey si aliolewa.
Naenda na white.
Wacha tu nimpende hivyo agape love.
Toka kwa huyo mwenye ako na miguu refu kama chokora.
Huyu.
Unaona amekasirika because huyu anauza biashara yake, yeye anaenda kukata kota kota. Mary yake nakutakia mazuri woi.
Me too, me too.
Natusingi watu.
Very hardworking woman, well disciplined, always there for people.
We nani hawezi kutamani? Hata mimi ni shoga naweza kutamani because you work hard. Ah, huyu msichana nani apewe kila kitu.
Geoffrey,
Guys, msikose kwa hizo maduka usiku na mchana.
Geoffrey nitumie namba yake kwa WhatsApp juu siwezi copy paste hiyo namba.
Wacha nikutumie namba ya Mary.
07.
Ngoja, ngoja kidogo.
Ndio hiyo. Iandike mahali ukali.
XL black. Lipa 1300 iko.
Wakisikia huyu anauza manguo wanaanza kukasirika. Mary hategemei Lion.
Lipa 1300 XL black.
Okay, number Mary, repeat the number please.
0729
29 endelea.
334
334
991.
991.
Grey large. Christine, mambo.
Kristi ninunua guys.
Grey large.
Leo mi nimekaa hapa, huyu demu auze, nataka nione, alafu kinaandika kama kimesoma kiko kwa ofisi. Hey. Mary unaandikanga kama mtu wako kwa ofisi.
Okari, may God bless you.
Umeona? Hii ni wale hatari.
Tumetumiwa pesa.
Leo ni siku ya wale Mary, nataka uuze manguo leo. Siondoke hapa.
Guy.
Wacha niite mademu wa US wa kubuy manguo kama shit.
Thank you, Okari. Thank you, Geoffrey. Thank you, Okari.
Na wa Australia, watume Australia, Canada, Swiss, German, promote this woman. She works very hard, honestly. Let's appreciate her.
Godensia. Imagine kuna walking ako hapa.
Tumechoka na manudes. Tumechoka na manudes.
Okari.
Tumechoka na manudes, guys. Let's do positive things.
No, it has to be. I have walk-ins in the shop. Wanasema wachukue, but we have to just choose one person, then two people from live.
It's upon you. Just do your
Nitachukua walk-in moja hapa anaitwa Godensia.
Mhm.
Alafu kuna mwingine lakini sasa hatuwezi patia walk-in wawili live, tupe mmoja. Ikuwe fair.
It's upon you to decide. It's your business.
Yeah, ikuwe fair tupatie walk-in moja then kwa live tupatie wawili.
So watu tutapea nani sasa guys?
Guys, let's promote this woman.
What do we do?
She works very hard.
Mary, we chagua mtu unapenda mwenye unapea wewe wenyewe.
Hatutaki kudictate vile utafanya.
Hatutaki kuchagua. Leo ni siku Mary, nataka leo nikae kwa refu yako ukiuza mpaka empty boxes zikae hapo juu. Hiyo ndio raha yangu, ndio wafanyikazi wako wasikose pesa. The way you work hard, you must.
Mnasema tupatie walk-in. Niko na walk-in wawili kwa duka. Tupe walk-in guys.
Pea huyo wape hao.
Sawa sawa.
Wape, we don't care if they are lying.
Yeah.
Unataka size gani?
Wapatie.
Umeshapewa black XL. Wewe unataka size gani customer? Large. Which one? Ni hii nimevaa. Grey, large grey.
Unaona watu wameenda kwa duka wameangukia. Kama wewe ungekuwa hapo.
Wameangukia eh.
Wengine hawajitumi, wanaongojea watumiwe na rider.
Wanaongojea wapewe kwa comments.
Hamtaki kusalimiana? Kuja usalimiane. Kujeni msalimiane. Hawa ni walk-ins wangu.
But Mary, uchunge simu wasikuibie sometimes.
Hi.
Bye.
Ai, haki mnakaa vizuri.
Tuonyeshane logo.
Okari abadabara.
Geoffrey na resign.
Ate twawaombea na vinyongi vikae salama yetu, awaombea na vinyongi
Si hata wewe ulinyonga, si tumeona kwa Instagram.
vikae salama.
Inaitwa Telegram.
Yesu ni nani kwao?
Wewe leo ni siku ya kuuza nguo. Leo ni siku ya kuuza nguo guys, buki buki kila mtu nguo. Mwingine anunue nguo guys.
Okari, Okari, you wish, you wish.
Mary, tunaendelea kuuza nguo. Hebu ambia watu waendelee kutuma.
Wachana na Jennifer na vinyongi zake.
Hebu kwanza nitoe hii kala nimevaa. Hii kala nimevaa imeisha.
You wish Okari.
Toa hiyo, vaa ingine na wewe.
Mimi nangoja vitu zenye nimeoda zikuje niende.
Unamshika pusi.
Yaani Mary nakutakia because you sell things. You don't sell pussy. You are selling things, baby. Aki huyu ndio msichana niliwahi kubali kwa hii hapa. Ile stili anachituma. Mara amesukumana na mizigo, anakuambia mizigo imeshafika. Ah, huyu ndio anafaa kuomoka. Haki anajituma hata
Geoffrey ametuma 10K.
si nimetuma.
Geoffrey, pesa iko.
Pesa haina shida, wewe nimetuma na mdomo.
Ah!
Ni bahati bora tunauza. Ara.
Bora tunauza, iko sawa Geoffrey kabisa.
Guys, kama uko Australia wherever,
Yeah. Waachana huyu. Huyu hatuwezi tangaza pombe
Acha nivae.
mtumie
tuue watoto wa watu. Jennifer, wewe hatuwezi tangaza pombe.
Kwani si pombe pia ni biashara? Si pombe pia ni biashara.
Ai, pombe itaua watu. Sahii nguo funika uchi. Hatutaonyesha vinembe tena. Okari ndo koro vinembe.
Pombe ni biashara pia.
Ah, pombe ni ya kuua watu wenye wanakunywa. Huoni tumechanganyikiwa juu ya pombe? Tunataka kuvaa mavazi ndio sheria siende kuonyesha red. Kurudia. Guys, Okari mbatomere chibesa.
promote this woman. Omosubati oyo agokora omokinche nagotebi era gakoni chianga.
Oyo bono nere obwenerete kwebereria.
Gaki tinkonyara Jane oyo gaki Geoffrey.
We, hebu nifungie nguo moja ya Okari hapo, hiyo yenye amelipa moja.
Oh, wewe uko mtu wa tatu.
Eh.
Sawa sawa.
Si anataka nayo Kisii na inafanywa delivery leo, anatoa nayo Kisii leo.
Jennifer, hata wewe unang'ang'ana na watu hawa.
Nikudeliverie leo. Siwache nitumane sahi basi.
Ah, utulia, nitakuja naikujia, sina kuja tao.
Sawa.
Hapana, huyu atakuja aibe simu kwako, mtumie tu.
Angalia simu natumia. Mwe hebu muonyeshe simu yako pia.
Hiyo ni kama tu imewekwa.
Iko live. Hiyo ni 17 Pro Max.
She is using iPhone 17 Pro Max. I'm using iPhone 17 Pro Max.
Usipatie Jennifer, usipatie Jennifer.
Hiyo usipe Jennifer,
Tusipe Jennifer.
She can afford.
hiyo manguo tumepea watu wako. Ai Mary.
Ni ya Sharon, moderator wangu, si ati ni yangu hiyo nguo yawa eh.
Hapana, tunapea nguo watu wenye wako.
Ni ya moderator wangu na ni Okari amenunua, Geoffrey nunua zako.
Okari kana kana kabisa kana kana lisa kana
No, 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 na akanire.
No, ni ya Sharon tunaitumana mmeni Musyoka kindly tafadhali.
Mary, peana hizo nguo kwa watu wenye tumekwambia wako wenye unapenda.
Ekea Sharon nguo moja Mary katikati ya hizo nguo zenye umeweka.
Size. Size ni mtu mmoja, nimepeana mbili kwa walk-in.
Hapo weka hiyo. Sharon atakuja mwenyewe
Size na color.
Pea Karo best Okari.
pale kwa sababu ya kujichagulia.
Hata namtafuta kwa simu akuja aseme nataka nguo gani.
Hayu mdemu ana watu control aje na yeye anatombeza watu wako US na wanunui hapo kwako.
Sasa inakuhusu aje sasa?
Geoffrey wewe. Kwa Geoffrey waacha.
Sasa mimi kazi yenye nafanya inakuhusu aje?
Anasema ile akona watu wako na madoo but hawaleta hapo.
So wewe support, si support Mary. Si support Mary.
We toka tu tu support basi, ukali kuja hapo tu support vitu.
Mi kuna kile kimenikalisha hapa.
We kwani unatuma cost, unatafuta tu solution.
Medium grey lipa 1600.
Omwise koyo takari muyoyo no morogi. Bona nkiero chakotsariria oyo ndekakuonia ebinto biaye.
Haya, wacha nimemshukisha basi nisimroge.
Grace B.
Mwambie kuja tume kosti kwa Mary Musio.
Medium pink Judith Oyo, medium pink Judith Oyo.
Shuka basi ko
Kuna Judith Oyo?
Kwani mimi Okari akiwa hapa ananisaidia na nini?
Eh?
Okari tu, nani Mary, tunataka kuuza manguo.
Judy umelipa? Medium pink ndio hii nimeshika.
Mary, Mary, hebu drop huyu nani tu ndio tuendelee kuuza manguo haki. Sio mubaya mnapenda.
Drop. Mary drop.
Yeah. Drop tuchae hapa kama kitu ingine tuuze vitu kweli kweli.
Wallahi.
Drop huyu mwanamke.
High five.
Ah, wewe shuka. Si wewe ujishukishe.
Nimeambia Mary ya drop.
Mary huyu anakunyang'anya nyota yenye tunauza manguo.
Nyota gani?
Mudrop mutoe cost tuuze manguo. Kali yako kwa guest. Watu wa US wamekuja kwa guest but wapandi. Nunua kwa mademu wanauza vitu legit. Wachana wananyamaza kwa online usiku na mchana, hata wafungulie biashara watosiki na biashara zao wanatoseka.
Irene, Irene, hebu angalia store vizuri, niliona nyuma ni kama kulikuwa na hizi.
Mwenye unasema Jenia to drop me, nimebuy box guys.
Ulitoa zote kabisa?
Stop.
Eh, unaweza confirm.
Jeni ujaribu kuni drop.
Mr. Ndungu ako wapi hata nimuone? Si ume request?
Si nimekudrop.
Imagine simuoni.
Si nimekudrop.
I can't see him.
You dared me and I did.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.